Yule kazini yangu mwenye nilikuwa naishi naye Mombasa. Akanipigia simu. Akaniuliza, "Dan, uko wapi?" Nikamwambia niko Kisumu. "Oh, uko Kisumu? Hiyo ni mzuri. Na unafanya nini?" Nikamwambia niregister for accounts, nafanya part time. "Oh, hiyo ni mzuri. Sasa kuna mahali nataka kukutuma. Kuna rafiki yangu mwingine tulisoma na yeye campus na anafanya electricity house Kisumu. Niliongea na yeye nikamwambia kuna kazini yangu mwingine hapo Kisumu na ana hustle hustle, kama unaweza pata mahali umweke, at least anaweza Jishikilia.
Jishikilia.
Sasa saa hii vile nakupigia simu, enda electricity house utafute jamaa natumia namba yake. Ni mtu wa home. Akanitumia namba. Sitaki kutaja jina ya huyu jamaa. Ni engineer. Akanitumia na Sasa vile amenitumia namba nikauliza, sasa hapa naenda kufanya kazi gani?
namba.
Eh? Tena nikampigia. Nikamuuliza sasa huko naenda kufanya kazi gani? Ati wewe enda tu. Kazi yenye watakupea ufanye nini?
Ufanye.
Hata kama ni ya kuchimba shimo. Enda ufanye nini?
Enda ufanye tu.
Ufanye.
Yes.
Nikasema kuchimba shimo. Wenda tu huku, hivyo ndio watu wanaingia kwa hizo kampuni. Wenda tu kazi yenye atakupea, kwa sababu aliniambia kuna nafasi anafanya na yeye ni engineer. Wanafanya design, wanatembea kwa field hivi. Kitu yenye atakupatia ufanye, usiwache. Kwa sababu aliniambia kuna chance wanatafuta wa. Si mimi nikaenda. Nikakaa hapo kwa reception. Kwanza nikampigia. Akasema sasa nimetoka nimeenda field kuja saa 9. Haya, nikaenda. Kufika nikampigia nikamwambia nishafika. Niko hapa nje kwa reception. Akasema uningoje hapo. Nilingoja, nilingoja, nilingoja. Jamaa hakurudi hiyo siku. Vile alitoka field hakurudi kwa ofisi, alienda tu kwa nyumba. Sasa unajua mimi nasubiri tu time ya kufunga ofisi ikafika. Wakafunga mlango. Akasema wewe ulikuwa unatafuta nani? Na kuna mtu alinipigia ati yako hapa. Ni mgoje. Haya, kama utamgoja utamgoja na huko nje. Sasa nikakaa huko nje mahali wanapiga rangi hivi. Nikakaa nikakaa inaelekea saa 10. Saa 11 sioni huyu mtu. Nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba nikampigia nikasema mimi naitwa Dan na nilipewa namba na Okoth, huyu kazini yangu anaitwa Okoth. Ati nikuje tukutane. Ati oh, sasa saa hii sikurudi. Sasa itabidi ukuje Kesho asubuhi.
kesho.
Sasa kesho yake nikarauka.
Yani alienda akasahau alikuwa na mgeni.
Na unajua ni mtu mwenye hujakutana na yeye tena, hata huwezi mwarasa.
Mlionana tu once tu.
Hata tujaonana na yeye. Nilipewa tu namba.
Okay.
Kesho yake tena 7:45 niko kwa papa. Nikampigia, nishafika hapa, uko na wapi? Nikasema ngoja, sijafika Uningoje tu hapo nje na Nilikaa, nilikaa, nilikaa mpaka saa 4.
kwa ofisi. Nakuja.
Jamaa kukuja mpaka saa 7. Kama nataka kutoka nikasema sasa hakuna kitu ninafanya hapa, afadhali niende library nisome some kidogo.
Nisome some kidogo.
By saa 6:30 akanipigia. Ati uko wapi? Niko hapa chini. Hebu kuja hapa saa hii, saa hii, saa hii tu. Akakuja akanichukua hapo kwa reception. Tukapanda juu, alikuwa na ofisi yake ilikuwa second floor. Tukapanda electricity house second floor. Akaanza kunihoji. Sasa kuna kazi ingine nataka umfanye. Nataka muingie kwa lori, mnaenda kusaidia na watu wenye wanachimba shimo na kuweka Mapoles.
Mapoles.
Akaniuliza unaishi wapi? Nikamwambia mimi naishi Manyatta. Akasema na hii kazi iko around hapa, lakini most of the jobs haziko hapa around. Tutakuwa tukienda Nje.
nje.
Sasa utakuwa una survive aje? Nikamwambia mi nikishaingia Nitajua tu vile nafanya nini, nitasurvive.
Nitasurvive.
Juu sikutaka niwache kulingana na vile niliambiwa. Chenye atakupea usiwache.
Usiwache.
Vile akaniongelesha hivyo, nikamwambia mi niko tu Manyatta, lakini kusurvive haitanishinda.
Haitanishinda.
Juu najua siko peke Tunafanya kazi watu wengi.
Peke yako.